Ibada yetu ya kwanza, na katika ibada yetu ya kwanza nafikiri tuna dakika ndogo tu, na kwa hizi dakika za ibada yetu ya kwanza tutaenda kufungia lile neno tulikuwa tumelizungumzia jana jioni kwenye semina, sababu tumeianza semina na kuna manukta ambazo tumeziongelea, na jana tulikuwa tumeongea habari ya ibada ambayo imetamba, ambayo imebeba watu wengi, ambao baadhi ya 90% ya Wakristo wa ulimwengu wameifanya na wanasema ni ibada takatifu kwa Mungu. Nayo si nyingine ni hiyo ambayo imeitwa Christmas, ambao wamesema ni birthday ya kuzaliwa kwa Bwana Yesu. Mungu milele asifiwe.
Amen.
Ndugu zetu, kwa upendo wa Yesu ambao ametupenda, na hii imetufanya tuihubiri ukweli wa maandiko, kwa sababu imesemwa nini msomaji? Fungua Biblia kwenye kitabu kile cha Mezali 30 sijue 30, ndiyo Mezali 30 na fungo lake ni la 5 na la 6.
30.
Ni pale usikie maandiko inasemaje. Karibu kwa usomi.
Katika kitabu cha Mezali 35, Kila neno la Mungu
Ndiyo msomaji. Kila neno la Mungu limehakikishwa,
limehakikishwa, yeye ni ngao ya mwaminio.
Yeye ni ngao la wamwaminio. Yaani kwanza Biblia imesema neno la Mungu limehakikishwa, yaani lina uhakika, yaani limeenea, limekamilika, wala alihitaji nyongeza, wala alihitaji usaidizi, sababu lenyewe limejitosheleza. Zaidi ya Roho Takatifu kulifasiri, alihitaji mambo ya mikato. Twende msomaji.
Usiongeze neno katika maneno yake.
Naye imesemwa kwenye neno la Mungu linalohakikishwa, tusiliongezee, tusilitilie chumvi, tusilitilie pilipili, tusilitilie sijue nyanya, tusilitilie hiyo unga wa karanga ambao tumetia kwenye vyakula. Yaani tusiipodoe ili kwamba ipendeze, yenyewe imejitosheleza. Tusiliongeze na tusilipunguze. Sasa baadhi ya Wakristo wengi wameliongezea neno la Mungu na wamelipunguzia neno la Mungu, na hii imefanya leo kanisa lipoteze hiyo sura ya mitume namna walivyopewa ujumbe na Bwana wetu Yesu Kristo. Ni pale tulisema kanisa leo aliitwe tena kanisa takatifu, linaitwa sasa mchangamano wa vitu kadhaa vinavyochanganyikiwa katika imani ya Ukristo. Mungu milele atukuzwe.
Amen.
Na hii mchanganyiko ambao tumeona ndani ya makanisa leo, baadhi ya makanisa nyingi unawakuta wanakuwa na michezo ya kiutamaduni katika kanisa, unawakuta wamekuwa na vikundi vya mpira, yani wana wachezaji wa kanisa. Tumewakuta hata baadhi ya watumishi wanakuwa wanamemba wa vikundi vya siasa. Tumekuta hadi baadhi ya watumishi wametumikisha ushirikina. Tumekuta yani hata zinaa na dhambi na ibada za kila utofauti zinaanza kufanyika ndani ya makanisa. Hata mapropaganda Ya watu wa siasa nazo zimefanyika leo ndani ya makanisa. Hiyo kazi siyo kazi ya kanisa, hiyo ni kazi ya serikali na mipango yao, na sisi tumepewa kuihubiri Injili. Sasa leo kwa usemi inayosikilika, baada ya kanisa kuuzwa katika mikono ya shetani, ikabadilisha sura, ikapeleka jina linaitwa Babeli, kwa sababu usemi wa maandiko Babeli yani mchanganyiko. Na leo imani nyingi zimeitwa Babeli kwa sababu wamechanganya mambo yasiyoambatana na kanuni za Kikristo. Bwana asifiwe.
Amina.
Ufunuo 17:4 yake, lakini utasoma 5 tu tuingie vizuri kwenye somo ambalo tumelianzia jana na leo tu tumelifungia. Inasema nini?
Na katika kipaji cha uso wake
Yohane ambaye ameongea ya maneno hapa, historia ya maisha yake tumeijua. Ndugu yangu na dada yangu, niongee hivi, hii Ukristo tunayochezea leo, hii Ukristo ambao leo Wakristo hawaupatie thamani, hawaupatie kipaumbele, wameipeleka kama vitu visivyo na thamani, ni kwa sababu tumeipewa kwa neema, tumeipewa kama zawadi, tumeipewa bila kuitumikia, kuitesekea wala kuisumbukia. Lakini yeye Yesu aliyeuleta Ukristo ameigharamia Ukristo. Amina. Hata katika gharama alizozifanya akatoa uzima, akatoa uhai. Na kwenye Mathayo 26:66 maandiko nasema akatoa kikombe akasema, twaeni nyweni nyote katika kikombe mmoja, kwa sababu hii kikombe ndani mna divai, na hii divai inabashiri, inatabiri damu yangu itakayomwangika kwa ajili ya wengi kwa ondoleo ya dhambi. Yaani amemwanga hata damu yake ili sisi tupate hiyo wokovu. Wa mitume walioachiwa kazi ili injili itufikie, nao wametia hata maisha yao kwenye hatari. Amina. Wametia maisha yao kwenye hatari. Ndugu zangu, acha nikupe andiko moja usikie hisi hata mtumishi wa Mungu Paulo anavyoongea kwenye Matendo ya Mitume. Twende msomaji, Matendo ya Mitume anasema nini? 14:22 yake. Sikia jinsi Mtume Paulo anavyoliarifu kanisa kwa habari ya ufalme wa Mungu. Inasema nini? Na mbili yake ndio
14:22, wakifanya imara roho za wanafunzi
wakifanya imara roho za wanafunzi
na kuwaonya wakae katika ile imani.
na kuwaonya. Amina.
Amina.
Wakiwaonya wakae. Unajua kuna kusimama ndani ya imani na kuna kukaa katika imani. Mtu anayesimama ni mwepesi kuondoka. Amina.
Amen.
Mtu anayesimama ni mwepesi kuenda nafasi fulani. Yaani mtu anayesimama ana position, lakini mtu anayekaa yani anatulia. Tuseme amena pamoja.
Amen.
Sasa Paulo amewaambia Wakristo waikae katika imani. Amina.
Amina.
Wakae, watulie. Hata kwenye Efeso anasema tusitikisike, tuwe imara. Sasa Wakristo wengi hawakae katika imani, ndio kwa maana wakipatwa na matatizo wa imani yao imetikisika, imani yao imeyumbayumba, imani yao imedhorota, imani yao imeenda hapa na pale. Sasa hawakae katika imani. Lakini mtu aliyekaa katika imani anasema kuishi ni Kristo na kufa ni faida.
Amen, amen.
Katika Mkristo wa kweli. Amena. Sasa amesema mkae katika imani. Twende msomaji.
Inashidia na kusema hivi ya kwamba imetupasa kuingia katika ufalme wa Mungu.
Vizuri. Imetupasa, yani Ni shurti, ni lazima, inatupasa kuingia katika ufalme wa Mungu.
Kwa njia ya ziki nyingi.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa njia ya nini kanisa?
Ya ziki nyingi.
Najua umeelewa dhiki. Dhiki ni shida, dhiki ni mateso ya kupita, dhiki ni maumivu. Yaani ufalme wa Mungu hatuupate kwa rejareja, inatubidi tuitumikie. Sasa wenzetu mitume wametoa hata gharama ya uzima wao nao ili injili tufikie. Amina. Amen. Sasa hapa tulipoongea, rudia kwenye Ufunuo jinsi anavyoendelea kusema.
Na katika kipaji cha uso wake,
kwenye kipaji cha uso cha huyo mwanamke kahaba
ameandikwa neno la siri,
jina la siri.
Alikuwa na jina limeandikwa la siri.
Simama. Unajua neno siri, yani kitu kinachofichwa, kinachofichikwa, yani kitu ambacho hakiko wazi. Kwa nini huyu mama maandiko imweleze ana jina, lakini jina lake amelificha? Yaani nina swali hivi, watoto wa Mungu, mtu akiwa na jina nzuri lenye maana mazuri anaweza kuyaficha? Hawezi. Lakini jina likiwa mbaya, likiwa linabeba fasili mbaya, lile jina linafichwa. Sasa huyu mama alikuwa na jina la siri, yaani jina lake ni jina mbaya. Sasa ili lisigundulike, amelificha. Lakini maandiko nasema kila kilichofichwa kitagundulikwa, kitawekwa wazi. Amina. Amen. Kila kilichofichwa kitawekwa wazi. Sasa tusikie lile jina la siri linasemaje?
Babeli mkuu.
Lile jina linaitwa Babeli mkubwa, mama wa makahaba.
mama makahaba,
Ni pale ninaongea kidogo. Babeli inamaanisha mchanganyiko. Babeli mkubwa yani ni aliyeanzisha kuchanganya watu, ni yule aliyeunda mambo yake ya mkorogo, mambo yake ya kuchangachanga. Baada ya mwenyewe kuyatengeneza, akawapelekea wengine na wao wakaipokea. Sasa huyu aliyeanzishwa, samani, huyu aliyeanzisha anaitwa mama. Hawa waliopokea wanaitwa watoto wake ama wanae. Sasa aliyeanzisha imani bandia ya Babeli ni utawala wa Kirumi. Amina. Amen. Ni dhehebu la Kirumi ndilo limepenyeza vitu vingi vibaya katika Ukristo. Na baada ya hao kuanza, kwenye kitabu cha historia imesema ilikuwa ni katika mwaka wa 311 12 kupitia mtawala aliyeitwa Konstantino. Huyu ndiye alikuwa katika utawala wa Kirumi, na hizo dhama zake ni hapo wameanzisha ibada zisizokuwa halali katika Ukristo, na wamezipenyeza kwa ujanja zikaingia katika Ukristo. Hapo nisikie vizuri, hizi dhehebu zingine zote zilikuwa hazijakuwepo ulimwenguni. Amina. Hapo kwenye mwaka wa 311 12 hizi dhehebu zote zilikuwa hazijakuwa. Hizi dhehebu zingine zimekuja hapa nyuma nyuma, lakini dhehebu pekee iliyokuwa ni dhehebu la Kirumi. Ili dhehebu likatengeneza mambo yasiyoendana na Ukristo. Sasa ilipofika katika mwaka wa 500 wa samani, mwaka wa 1517, nimeeleweka vizuri? Katika mwaka wa 1517 ni pale palijitokeza mtu mmoja ambaye alijiuzulu katika dini la Kirumi, alikuwa anaitwa Martin Luther. Martin Luther, ya. Huyu ndio alitoka katika hiyo dhehebu na akasema mambo anayoyaona ndani ameona ni mambo mabaya.
Ni hapo pamejitokeza mfumo ya imani zingine zimeanzishwa kinyume na imani ya Kirumi. Sasa ni hapo zingine dhehebu zikaanza, zikaenda, zikaenda, lakini bahati mbaya huyu umemwitaje mchungaji?
Martin Luther.
Martin Luther alitoka katika dhehebu la Kirumi, bahati mbaya akabeba fundisho la Kirumi, akabeba sehemu za ibada za Kirumi ambazo naye alienda kuzitengeneza na leo zikafanyika kuwa ibada katika Ukristo. Na ni hii tunaongelea Christmas. Jana nimeongea kwa sehemu kubwa, hata nikasema imani ya Kikristo na Krismasi ni kama mafuta na maji, hayawezi kuchanganywa. Nimeeleweka vizuri? Christmas na Ukristo ni kama bangi na polisi. Umeelewa vizuri? Hawa wanapatana basi. Mtu ambaye anavuta bangi na askari polisi wanapatana. Na ndivyo ilivyo imani ya Kikristo na ibada ya Krismasi. Mafuta na maji ukitia pamoja vimeungana basi. Ndivyo ilivyo Krismasi na Ukristo. Ni kama jua na mwezi vinakutanana basi. Mwezi umetumika usiku, jua umetumika mchana. Sasa kwa bahati mbaya watumishi wengi wamejitahidi kwa nguvu zao waunganishe Ukristo na Krismasi ili iwe ibada moja. Hiyo sisi tumeikataa katika jina la Yesu Kristo. Amina. Na wale ndugu zetu ambao wangali katika hiyo ibada, tunaomba nuru ya ukweli waangazie. Tunaomba nuru ya ukweli wa Injili waangazie, hata nao watambue kwamba hiyo ibada sio ibada sahihi, wayaache, wamrudilie Mungu, kwa sababu maandiko nasema zamani zile za ujinga Mungu alizifanya kama azione, lakini sasa amewaita watu wote wa kila taifa wakuje watubu, Mungu atawapokea. Amina. Sasa tulipoongea mambo mengi jana, siyarudilie, lakini andiko ambalo tuliliongelea lilikuwa pale kwenye kitabu kile cha Luka, ilikuwa ni 1:29. Pale ndio tumeingilia leo ili nifungie somo hili la Christmas.
Luka 1:26 Na 9.
Na 9. Ndiyo msomaji.
Naye akafadhaika sana kwa ajili ya maneno yake.
Malaika amemjia Maria kwa mwezi wa 6, amemletea ujumbe ya kuchukua mimba. Amina.
Amen.
Na ni mimba ambayo imekuja kwa ujumbe. Sasa tulipojiswali, ikiwa malaika amekuja mwezi wa 6, imekuwaje mwezi wa 12 iwe birthday ya kuzaliwa kwa Yesu? Hata watabibu au madokta tukiwaswali wanaosomea afya, tukiwaswali, je, kuna mama tangu ulimwengu kuanza mpaka hizi zama zetu, kuna mama amekwisha kuzaa mtoto kwa miezi 5? Watakwambia la, hajatokea na hajasikilika. Lakini cha ajabu, Ukristo bandia ndiye unaodhibitisha kwamba Maria amezaa kwa miezi 5 peke yake. Hiyo haingie kichwani, hiyo haingie akilini, hata kwenye utafiti haikubalike, kwenye historia haijatokea, kwenye maandiko haiandikwe. Amina.
Amen.
Lakini tumekuja kugundua hii tariki 25 ya mwezi wa 12 tumeelewa kwamba ni ibada iliyofanyika katika nchi ya Babeli, wao wakiabudu miungu yao ilikuwa imefanyika, wakiabudu Mungu jua. Andiko liko wazi. Yesu hajakuja duniani. Malaika yamjia Yesu. Kwenye Agano la Kale tumefanyikiwa kusoma maandiko na tumegundua hiyo tariki imeandikwa hapo zamani, hapo awali. Sasa kwa nini ije ikawa birthday ya Yesu? Kwa nini iwe ikaitwa Christmas? Yaani hapa tunaona kuna uongo hapa. Haleluya! Hapa kuna uongo mkubwa ambao umegharamiwa kwa pesa, uongo mkubwa ambao inawakumba watu wengi, lakini wale waliochaguliwa na Bwana Mungu amewanusuru wasije wakaingia katika mtego wa ibada za uongo.
Amen.
Ndio wewe na mimi tumejua kwamba Krismasi sio ukweli. Turudie kwenye maandiko, kwenye Agano la Kale, Agano la zamani ambalo lilikuwa limemtabiri Yesu, lakini Yesu bado hajazaliwa. Tuangalie kama hii sherehe ilikuwa imefanyika. Twende msomaji, kitabu cha Yeremia 52, twende msomaji.
31.
31 inasema nini?
Hata ikawa katika mwaka wa 37
Mwaka wa 37
wa kuhamishwa kwake Yoyakini mfalme wa Yuda,
ndiyo mfalme wa Yuda. Hapa wa Yuda walikuwa wako utumwani Babeli. Twende vizuri.
katika mwezi wa 12, Wa 12, siku ya 25 ya mwezi.
Mwezi wa ngapi? Ndiyo. Simama. Hiyo tariki si tumeipata kwenye maandiko basi?
Ndio.
Kabla Yesu hajazaliwa hiyo tariki ipo. Hiyo sherehe imesherekewa. Hiyo siku imefanyika. Sasa walikuwa wanaabudu nini? Ezekieli 8:16.
8:16.
Ilikuwa wamefanya siku ya kuwafungua wafungwa wakisherekea ibada zao za kipagani.
Akanileta mpaka wa ndani ya nyumba ya Bwana.
Ndiyo.
Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana katika ya ukumbi na madhabahu, walikuwako watu kama 25.
Ndiyo. Kabisa. Ndiyo. Walikuwepo watu kama 25
Wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
wamelipa kisogo hekalu la Bwana, nyuso zao Vizuri msomaji.
na nyuso zao zilielekea upande wa mashariki. Nao wanaliabudu jua.
Nao Walikuwa wanaabudu nini?
Jua.
Ndiyo ibada inayofanyika kwa siku ya Krismasi. Wamepachika jina la Kristo, lakini sio ibada ya Kristo. Hapo wamedanganyia. Na hata wakijificha kwenye kichaka cha udanganyifu, Mungu amekuja kufichua hiyo uongo walioficha ili kuwadanganyia watu.
Amen.
Amina.
Amen.
Tumeelewa kwamba hii siku ilikuwepo zamani sana. Sasa kitu cha pili ambacho nitaenda kufungia lisomo, kama ni kweli, kama ni ukweli Yesu kazaliwa hiyo siku, nani alipashwa kumfanyizia Yesu hiyo sherehe wa kwanza? Nafikiri ni Maria na Yusufu, si ndio wazazi? Sasa tuulize ulimwengu, wapi Maria mama wa Yesu na Yusufu baba mulishi wa Yesu, wapi wamemfanyizia Yesu birthday ya siku ya 25 ya mwezi wa 12? Hiyo haya ipo kwenye maandiko? Amina. Wengine ambao walipasha kuyafanya walikuwa ni wale wachunga kondoo ambao walienda kumtazama mahali Yesu amezaliwa. Wapi baadhi ya hao wamefanya hiyo birthday? Hamuna. Watatu ambao walipaswa kuyafanya ni hao wa majusi ambao walikuja wakiongozwa na nyota. Walifika hapo wakamuona mtoto Yesu amelazwa, wakamsujudu, wakatoa vitu walivyokuja nao, lakini hatuone mahali ambapo hao wa majusi walienda kutengeneza Krismasi. Amina. Hamuna. Watu wanne Ambao walipasha kuyafanya ni Yesu yeye mwenyewe. Sasa akiwa kwenye umri ya utu uzima, yeye mwenyewe angejisherekea birthday ya kwake. Amina. Sasa wapi Yesu ambaye leo amemuita kuwa amezaliwa hiyo siku, wapi yeye mwenyewe kaifanya? Sio ni swali? Mtu ametengenezewa birthday akiwa mdogo, wazazi wanamtengenezea, si ndivyo mchungaji? Lakini baada ya kuwa mtu mzima, si mwenyewe anaifanya? Sasa Yesu akiwa na miaka 12 ameanza injili. Wapi Yesu amefanya birthday ya kwake? Wapi wachungaji wa dunia? Ili tumwangalilie yako, ili awe mfano kwetu, ili awe kiangalilio kwetu. Sasa kwa nini Wakristo kuzingatia mambo ambayo hayana uhakika kwa maandiko? Yesu hakufanya. Twende mbele kidogo. Baada ya Yesu kuchunguza maandiko kwamba hakufanya birthday, waliopaswa kuifanya ni mitume. Kwa sababu kwenye Efeso, msomaji, 2:20 ya kitabu cha Efeso inasema nini?
Tumejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii.
Yaani imani yetu sisi wa Kristo iliyoanzishwa na Kristo ikawekwa kwenye mikono ya mitume na manabii, ndiyo tunayoiamini. Sasa wapi mitume wakafanya birthday ambayo ni Krismasi waite kuzaliwa kwa Yesu? Kuna hiyo andiko kwenye Bible?
Hakuna.
Hamna. Hamuna, ndugu zangu. Sasa niseme hivi, hiyo siku ya kuzaliwa kwa Yesu ipo, lakini Mungu ameificha. Amina. Mungu ameificha. Sasa turudie kwenye Kumbukumbu la Torati 29:29 imesema nini?
Mambo ya siri
Mambo ya siri.
ni ya Bwana Mungu wetu.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amina, amina, amina.
Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu.
Oh, inashuhudia na kusema hivi.
Haujafika vizuri msomaji.
Oh, katika 29:29 inasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, ya Bwana Mungu wetu, ya Bwana Mungu wetu.
Twende vizuri. Mambo ya siri ni ya nani kanisa? Mambo ya siri ni ya nani? Kuzaliwa kwa Yesu, Yesu amezaliwa siku ipo, lakini Mungu ameificha.
Lakini mambo yaliyofunuliwa
Yanayofunuliwa Haleluya.
yetu sisi. Amina.
Yaliyofunuliwa ni yale yaliyoandikwa, ndiyo yetu.
Na watoto wetu.
Yaliyofichwa ni yamebaki katika siri ya Bwana. Amina.
Amina.
Hata ukisoma kwenye kitabu cha Methali, maandiko yanasema utukufu wa mfalme ni kuficha jambo. Yaani Mungu ameficha ili watu wasisherekee hiyo siku. Lakini Urumi ukasema hapana. Uprotestanti ukasema hapana. Ukristo wa kisasa ukasema hapana. Hata kama imefichwa, sisi tutaifichua kwa akili zetu. Haleluya. Na maandiko yanasema usitegemee akili yako, itakudanganya. Mambo ya siri ni ya Bwana, yaliyofichuliwa ni yetu na wanani?
Na watoto wetu.
Ni yetu na watoto wetu. Chini hiyo ni Biblia. Sasa Krismasi ni ibada bandia, ni ibada ya kishirikina iliyoletwa kwa utamaduni ya utawala wa Babylon, wakiabudu miungu. Sasa Ukristo ulipoanza hawakupata muda ya kuchunguza maandiko wala kumuomba Mungu awape nuru ya ukweli. Wao wakalogota logota, wakaogota ogota vitu wakavichanga kwenye Ukristo, wakatengeneza Ukristo ambao leo unaendelea katika ulimwengu. Bwana asifiwe sana.
Amina.
Kitu cha pili, hapa nina kitabu kimoja. Hiyo kitabu, amina.
Amen.
So umeona hii kitabu nimewaonesha hayo. Hii kitabu tumeinunua Kwenye shirika la dini la Rumi. Mmejua dini la Kirumi? Hiyo dini si mmejua basi? Wale ambao wana makasisi, wana masista, wanamheshimu Maria na kadhalika. Mnajua? Hao ndio wameandika hiki kitabu. Na kama unaweza kuyatafuta, imeandikwa historia ya wokovu. Chapa free. Maisha ya kuna hapa mnatumia, mimi nasema eklesia, nyinyi mnasema eklesia. Ndio. Sasa katika hii kitabu kuna nafasi tumetaka kukusomea uone chimbuko la Christmas jinsi wao wenyewe wanavyoieleza katika kitabu chao. Msomaji, ni chapa ya 21 pale.
Oh, katika historia ya wokovu.
Ndio.
Maisha ya Eklesia.
Twende msomaji.
Chapter 21.
Ndio.
Ushirika wa ibada.
Sikia jinsi inasema ushirika wa nini?
Wa ibada.
Si ndio tulisema muungano wa maibada ambao leo umefanyika, shauri la umoja la makanisa. Twende msomaji.
Mwanzo Eklesia,
Mwanzo, yani awali huko nyuma,
haikushughulika na siku ya kuzaliwa kwa Yesu.
Mpigie Bwana Yesu makofi. Hiyo ukweli umeingia kichwani mwetu, moyo umeupokea vizuri. Mwanzo Eklesia haikushughulika
na siku ya kuzaliwa kwa Yesu,
kwa sababu hawakuwa na uhakika ya siku na saa ya kuzaliwa kwa Yesu. Mungu ameificha katika utukufu wake. Twende msomaji.
Ni katika karne ya nne tu.
Ni katika karne ya ngapi?
Ya nne.
Katika karne ya ngapi?
Ya nne.
Wakati nimekuambia Urumi umeanza kwenye karne ya 3. Sasa ilipofika kwenye karne ya 4, twende msomaji.
Walianza kutukuza siku ya Noeli.
Sikia sasa, Christmas ikaanza kwenye karne ya ngapi?
Ya 4.
Yaani katika mwaka wa 400 ndio wameanza kutukuza hiyo siku. Hiyo ni kitabu yao, sio yangu. Sio mimi nimeandika, hiyo ni kitabu yao. Nimeinunua ili kwamba iwe vitu nitakavyovisomea watu waelewe kwamba hatuongee kwa kupapasa, hatuongee kwa dharau, lakini tumeongea kwa uhakika, tukitumia Bible, tukisoma vitabu vya historia na vitabu vya dini zao. Twende msomaji.
Lakini Eklesia Mashariki,
sikia sasa, pale palikuwa na kongamano ya maaskofu na makasisi, nao tunawaita wakurugenzi wakubwa wa kidhehebu, wakafanya kongamano la kwao, wakakaa ili waanze kutengeneza ibada ya Krismasi inayotokana na nini? Na akili. Hapana maandiko, wala si kwamba walipiga goti Mungu kawafunulia kupitia Roho. Hapana, akili zao wenyewe wakasema tuchague. Tufanye nini msomaji?
Lakini Eklesia Mashariki,
Eklesia ya Mashariki
walichagua kutukuza sikukuu hiyo tarehe 6 Januari.
Sikia sasa, walifanya nini?
Walichagua.
Yani hapana, walisoma kwenye maandiko, walichagua. Inaeleweka vizuri?
Kabisa.
Yani ni kama na sisi tunaweza kukaa hapa wenyewe bila kumuuliza Mungu. Tumechanga mawazo pamoja, tunasema tufanyaje? Wazo ni nini? Mchungaji anasema mimi nina wazo. Tufanyaje? Wazo langu twende tukatengeneze kusanyiko la ibada kwenye ziwa Victoria. Hapo ndipo Mungu anasikiaka. Na sisi wote kwa akili sio tengemana vizuri yale. Sisi wote kwenye bahari tunaanza ibada ya Mungu. Tukiitetea tunasema hii ni ibada ya Mungu. Kweli hiyo ni ibada ya Mungu? Hiyo ni mafikara inayotoka kwenye vichwa vyetu. Sasa Eklesia ya Mashariki wao wakachagua
kutukuza sikukuu hiyo
kufanya Krismasi yao
tarehe 6 Januari,
tarehe siku 6 ya mwezi wa kwanza.
Na Eklesia Magharibi,
Eklesia ya Magharibi ambao wao walimilikiwa na Rumi,
walichagua tarehe 25.
Unasikia sasa? Wanafanya uchaguzi. Tumpigie Bwana Yesu makofi mazuri.
Amina, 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 amina.
Hii siri wenzetu hawaijue, na ndio maana wanapotea. Hata Wachungaji wengi unasikia kwenye mitandao, wachungaji wakubwa wenye heshima na vyeo, oh, sisi hatusherekee, si kwamba tunaita birthday, lakini hiyo tumeona ilikuwa ni ibada ya Mungu jua. Sasa ili Mungu jua asiendelee kutukuzwa, tumewanyang'anya hao wapagani ili tumtukuze Yesu. Nani kawaambia? Wengine hapana, sisi tumeona ni vizuri hiyo siku sisi twende tu tumtukuze Mungu kanisani kwa kufurahi. Nani kawaambia? Hiyo ndio swali. Maliza msomaji.
Lakini Eklesia Magharibi walichagua siku ya 25 Disemba,
Eklesia ya Magharibi wao wakasema siku 25 Disemba ndio tutafanya Christmas.
siku ya Noeli. Wakristo hawaheshimu tarehe fulani.
Wakristo, haleluya, haleluya, amina.
Amina. Amina. Amina.
Wakristo, hatuna kalendari ambayo imetupelekea kusema hii ndiyo siku maalumu ya Mungu. Hatuna. Kwa sababu gani, msomaji?
Mwalimu,
Wagalatia 4 imesema nini, msomaji?
katika Wagalatia 4 ngapi yake
4 anzia kwenye 9.
4:9, bali sasa mkisha kumjua Mungu
Tenda msomaji. Bali sasa mukisha kumjua Mungu au kujulikana na Mungu,
au kujulikana na Mungu, kwa nini kuyarejea mafundisho ya kwanza
kwa nini kuyarudilia mafundisho ya kwanza?
yaliyo manyonge yenye upungufu
Kwanza ni manyonge, hayaenei, yana upungufu ambayo mumetaka kuyatumikia tena, enyi watu wa madhehebu.
ambayo mnataka kuyatumikia tena? Mnashika siku, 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 siku,
Wanashika nini? Wanashika nini? Wanashika nini? Krismasi ni nini? Krismasi ni nini? Sasa maandiko yanasema munashika.
siku na miezi na nyakati na miaka, nachelewa
Twende msomaji. Munashika na miezi, munashika nyakati, mumeshika miaka. Paulo amesema nachelea isiwe labda nimetumia nguvu zangu kuwahubiri injili ya kweli, lakini nimejitaabisha.
sio labda nimejitabisha bure kwa ajili yenu. Amen.
Amina.
Amen.
Watu wamerudilia mafundisho potovu, mafundisho mafu. Wanashika siku, wanashika miezi, wanashika nyakati, wanashika hata na mwaka. Ndio kwa maana katika fundisho tunazoongelea hapa kuhusu habari ya sikukuu, kanisa, haleluya, haleluya, kanisa imeruhusiwa kufanya sherehe mbili tu. Moja ni sherehe la harusi, dada akiwa amepata mchumba au kijana katika kanisa amechumbia, wamekuja kwa mchungaji, wamejifasiri vizuri, mchungaji anawapea maelekezo, shauri, wametengeneza uchumba, kesho wameoana, wameombewa. Baada ya kuombewa wakiwa wanapato, yani nao pia sio shurti, wakiwa wanapato wanasema tutalipia ukumbi fulani, tutatumia chakula hapo na kinywaji kidogo. Hiyo ndio sherehe ya kanisa. Sherehe la pili ambalo kanisa limeruhusiwa inaitwa agapeo, chakula cha ushirika. Na ili limesindikizwa pamoja na meza ya Bwana. Amina. Lakini yale mengine, Krismasi, Pasaka, Pentekote, mwaka mpya, kwa kanisa imepita na wakati. Tuseme amina. Haiko imani ile, ndugu zangu. Paulo amekataa. Nimeeleweka vizuri? Hii ni imani ambayo mitume walihubiri. Hii ninao kuhubiri ndio mitume walihubiri. Yale mengine yanayohubiriwa yanatokana na matamanio ya moyo ya watu. Amina. Sasa hii imetupatia uhakika kujua kwamba Christmas, huko Kongo wanasema Noeli, Waingereza wanasema birthday. Hiyo tumegundua kwamba ni uongo. Na kila anayefanya kama hataiacha na kuyatubia, ufalme wa Mungu hana sehemu. Amosi 5:21, kulingana na dakika zetu, Twende tuangalie namna ya kupunguzia. Twende msomaji, Amosi 5:21 hadi 23 yake.
Na mimi nazichukia sikukuu zenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mungu asifiwe.
Amina.
Maandiko yanasemaje?
Mimi nazichukia sikukuu zenu.
Mungu anachukia hizo sikukuu ambazo watu wamejitengenezea. Unajua kinachopelekea waandamane na hizi sikukuu, amina, mnitege sikio vizuri hapa.
Amen.
Kinachofanya wachungaji wamejua kwamba hiyo ni sherehe za uongo, lakini kinachofanya wayapende kwa sababu hizo sherehe zinawapa mapato. Unajua jinsi namna watu wanavyotoa sadaka kwenye Christmas. Unajua jinsi watu wanavyotoa sadaka kwenye mwanzo wa kwenye siku moja ya mwaka hiyo ambao wanaita mwaka mpya. Unajua jinsi watu wanatoa pesa. Amina. Sasa hiyo faida inawafanya hata kama wangejua ni uongo, lakini kwa sababu wameona hiyo faida ndani, inawafanya wanasema tutafia hapa. Amina. Lakini ombi langu ninaloombea kanisa la Mwanza, Mungu awadhibishe, awaongeze na awabariki kwa mapato, kwa sababu pia mapato ni mojawapo inayosaidiana na Injili. Amina. Talipa usafiri, tapanga hoteli, tapata chakula, utaenda maeneo ukiwa na hela. Yaani bila hela Injili itakwama. Sisi tumetoka Kongo hadi hapa, si ni hivyo basi? Tumeluka kama Filipo. Kwa sababu maandiko yanasema baada ya Filipo kumbatiza towashi, Roho Takatifu akamfanya nini? Akamrusha sehemu nyingine. Sasa sisi tumetoka Kongo tumerukia hapa Mwanza, tumefanya gharama. Na nyinyi kesho mtatoka sehemu hii mtaenda viziwani na maeneo nyingine mtafanya gharama. Sasa hizo gharama ni gharama tunazozifanya kwa pesa. Ndiyo maana kanisa tuna haki ya kufanya michango, tuna haki ya kutoa sadaka zinazotokana na maandiko, ili kwamba muda ukifika wa injili kwenda eneo, pesa zetu. Kwa sababu kama hatutatafuta pesa, wale mashoga wanaokuja kuuza, amina, samani, wanaokuja kununua kanisa kwa pesa zao watatufikia hapa. Unajua hivyo? Sasa wao kazi yao kwenda na chunguza watu ambao kanisa ambao haina mapato, wanawapepeta kwa pesa. Umeelewa vizuri? Ndio kwa maana Mungu ametuambia si kwamba pesa za wazungu ni mbaya. Kuna wazungu wameokoka. Sasa wale tukikutanana na waliookoka ni vizuri pesa zao zitagharamia injili. Lakini hizo pesa za kutafuta ili wauze ukweli, sisi tumeikataa. Amina. Nimeeleweka vizuri? Twende msomaji. Katika usomi, na dharau sikukuu zenu.
Nazidharau, nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Bwana amesema anachukia sikukuu na anazidharau. Watu wanasema tunapenda sikukuu na tunaziheshimu, lakini Mungu yeye anasema ninachukia na ninadharau. Unaona utofauti? Sasa sisi tutafata nani? Tufate wanaopenda na kuheshimu au tumfate anayechukia na kudharau? Sisi tunaungana na anayesema ninachukia na ninadharau, ambao ndiye Bwana wa mabwana. Twende msomaji.
Inashuhudia na kusema, naam, ijapokuwa mnanitolea sadaka yenu ya kuteketezwa.
Twende. Naam. Kwa hiyo sikukuu zao za Krismasi wanatoa sadaka, tena sadaka nono.
Wametoa kwa furaha. Mungu anasema mujapo nitolea sadaka zenu za kuteketeza,
Na sadaka zenu za unga sitazikubali, wala sitaziangalia sadaka zenu za amani
sadaka za unga sitazikubali. Hata wametoa sadaka zao kwa ya amani,
na za wanyama walionona,
hata wangetoa mang'ombe, makondoo, mambuzi, mashilingi, dola, sijue na aina za pesa, Mungu anasema twende.
Na za wanyama walionona.
Ndio
Niondoleeni kelele za nyimbo zenu,
hata hizo nyimbo wanazoziimba kwenye hizo sikukuu za uongo, Mungu anasema
waziondoe.
haleluya.
Amina,
Samani kanisa, turudilie pamoja. Mungu anasema wazifanye nini?
waziondoe,
Yaani hizo nyimbo zao kwenye Krismasi kwa Mungu ni kelele.
kwa maana sitaki kusikiliza sauti ya vinanda vyenu.
Hata wangepiga vinanda, wamepiga sijue ngoma, wanaimba kwa sauti nyororo. Hizo sauti nyororo wenzao wanadamu walio kwenye hizo ibada zao wanazifurahia. Hizo mitindo za nyimbo wenzao wanazipenda, lakini Mungu amezikataa hata na nyimbo zinazofanywa kwenye ibada za uongo. Mungu anasema siko kwenye hiyo nyimbo zenu. Amina. Amina. Niondoleeni kelele za nyimbo zenu, wala sitaki kusikia sauti za vinanda vyenu. Afadhali watu wafanye ibada hata hawana vyombo, kama wanafanya ibada katika utakatifu, katika fundisho takatifu, Mungu iko pamoja nao, kuliko tujazie vyombo. Haleluya! Lakini ibada tunaoifanya haiambatane na maandiko. Mungu anasema hiyo ni kelele na fujo, na muda wenu mmepisha kwa bure. Mimi sipo pamoja nanyi. Mungu milele atukuzwe.
Amina,
Mungu milele apewe sifa.
amina.
Sasa niongee andiko mbili niachie hapo, si ndivyo? Kitabu cha Luka, msomaji.
Ndio
Kamata 15 nafikiri 16 15 yake, kitabu cha Luka.
16:15, kitabu ambacho tunaita kitabu cha Luka.
Ndiyo msomaji. Injili ya Luka.
Haya maandiko nasema katika 16:15,
Twende anzia 14 hadi 15. Twende.
basi Mafarisayo ambao wenyewe ni wapenda fedha, wapenda fedha,
Basi Mafarisayo wapenda nini? Mafarisayo wapenda fedha.
waliyasikia hayo yote,
Na hiyo ndio roho inayotawala Ukristo wa leo.
wakamdhihaki.
Waliposikia Yesu wakamdhihaki.
Akawaambia, ninyi ndinyi mnaojidai haki mbele ya wanadamu,
Sikia maneno ya Yesu. Ninyi ndi munaojidai haki mbele ya wanadamu, lakini Mungu
lakini Mungu ajua miongoni yenu, lakini Mungu awajua mioyo yenu.
munajidai kuwa na haki kwa sababu mnajenga vizuri, si hivyo? Wana mapato, si hivyo? Wana vyeo, wanatembea Marekani, wanaenda Ulaya, wanaenda sijui Uingereza, Afrika ya Kusini. Yaani kuna wale ambao wanaitwa kwa huko Kongo tunawaita wa evangeliste international, yaani ni wahubiri wa kimataifa, si ni hivyo? Sasa Yesu anasema Mungu anajua mioyo yenu. Kwa sababu gani, msomaji?
Inashuhudia na kusema, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu
Ndiyo, kwa kuwa lililotukuka kwa wanadamu.
huwa chukizo mbele za Mungu.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Amina.
Kama Krismasi ninauliza, inatukuka haitukuke?
Inatukuka
Sasa maandiko yanasema kinachotukuka huwa chukizo.
kwa wanadamu, kwa Mungu.
Yaani Krismasi ni chukizo. Usisherekee, usile chakula, usivae vizuri kwenye Krismasi. Vaa kama kawaida, na ukiwa umejisikia jifungie nyumbani, piga goti lako, waombee wale waliopotea kwenye ibada ya Krismasi. Mungu Yesu apewe sifa milele.
Amina.
Hiyo ndiyo ibada, fundisho mchungaji tunaoipelekea wanadamu. Waache. Amina.
Amina.
Waache. Na wakiacha watakuwa watu wazima, na Mungu atakuwa anapendezwa nao na watakuwa wanabarikiwa. Lakini wasipoacha, Jehanamu haitawasahau. Najua huko Kongo kuna mizali tunatumia, nasema nyama inaweza kusahau mtego, Bali mtego hausahau nyama. Najua nyama inaweza kujifanya mjanja, inapita inaona hapo amenitegea mtego, inafanya njia ya mkato, si ndivyo? Inaenda inaenda hata inaenda safari kama hata mjini. Sasa wakati imeanza kurudi huko, itasahau kama iliona mtego hapo, itakia jikuta imebanwa. Na ndivyo ilivyo, watu wanaweza kusahau jenama kama ipo, lakini jenama haijasahau watenda dhambi, au imesalia hapo hapo inawasubiri ili kwamba wapate kuingia katika mtego wa njia hizo. Bwana asifiwe. Acha tupunguzie ibada yetu ya sasa kwa leo hapa, ibada la kwanza, ili mengine kama tulivyopangiwa na utaratibu uwe umeendelea. Shauri na pendekezo ninaloleta kwa kanisa. Amina. Amina. Ufunuo 18 mlango wake ni wa 4. Ile ndio shauri ninaloleta kwa kanisa linalo hapa Mwanza, na sio Mwanza tu, ulimwenguni pote mahali watakatifu wanaotusikiliza. Inasema nini msomaji?
Kisha nikasikia sauti nyingine kutoka mbinguni
Yohane amesema akasikia sauti nyingine kutoka mbinguni ikasema nini?
ikisema, tokeni kwake, enyi watu wangu, msishiriki dhambi zake,
Tokeni kwake enyi watu wa Mungu, msishiriki dhambi za Babeli.
wala msipokee mapigo yake.
Yaani Babeli ameandaliwa mapigo kwa dhambi zake. Sasa watoto wa Mungu, tokeni katika ibada za Babeli. Amina, ili tupate neema ya kuishi na Yesu milele tutakapotoka katika mwili huu wa udongo.
Amina.
Hiyo ilikuwa ni tumefungia neno Christmas, lakini mengine tutayaongea kwa wakati. Mubarikiwe na Bwana Yesu. Amina.
Amina.
Acha niombe dakika moja. Shukrani la moyo wangu ni dhabihu ninaitoa kwako Yesu. Imesemwa katika Waibrania 13:15 kwamba tukupe dhabihu zilizo safi, ambayo ndio tunda la mdomo wetu. Nasi tunashukuru tukisema asante kujifunua kwetu tujue ukweli wa maandiko. Na hii Bwana tunaiombea kila atakayetufuata akiwa hapa, akiwa mbali kwenye mitandao, anaposikia ya fundisho lo aongee na dhamiri yake na kumpa uamuzi ya kuachana na uongo na kutafuta ukweli. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen. Karibu mchungaji kuendelesha mengine.